Mimi naona ukiangalia budget allocation ya security, it is too huge. The government heavily invested in modern equipment like drones na intelligence ambayo ukiangalia hesabu yao utashangaa. Lakini how comes every now and then in this ward of Burat, in Isiolo County, we always mourn? If you look at the numbers of the widows and the orphans in this region because of senseless killing, you cannot imagine. Sisi ile kitu tunaomba Murkomen, kwa sababu hivi juzi alikuwa hapa akisema ya kwamba ameleta kitu inaitwa jukwaa ya usalama. Mi naona hiyo ni jukwaa ya mchezo, because that's the biggest joke ever. Kile kitu tunauliza ni, does the government have the capacity to stop the senseless killings? Because at this time ile kitu tunataka kuona is a total stop to that issue, because we cannot be able to be IDPs in our own ward and in our own country. Tumekuwa wale wa sisi na ufugaji ni sawa, lifeline yetu ni wafugaji, hakuna biashara ingine ambayo tunafanya kama wafugaji. So this issue of every now and then complaining, because ukiangalia kwa ile maandamano, ile kikosi ya polisi walikuwa huko ni wengi sana.
Kweli yako.
Just to suppress its own citizen. Lakini what about those people who are always using guns through the barrels of guns? Wanafanya akina mama wetu wajane, watoto wa yatima. In terms of economy tunaendelea kuumia. So the likes of Murkomen and the IG, those people who are in security sectors, lazima wakuwe makini. Isije tu every now and then maneno ni ile ile tu. Lazima walete mbinu ya kutatua na kujua all those people who are behind, because hii ni cartels ambaye labda hata ni biashara ambaye haijulikani inaendelea hapa kwa hii ward. So yangu ni let the president, the IG, and then the minister for interior watueleze what is going on in this part of Kenya, because we fail to understand as a community. So na kama hawana ile capacity, waseme tu ya kwamba hawana capacity. Among the victims is the chairman of the Somali Council of Elders, and then we have a 11-year-old boy who has been injured in this attack. So we really don't understand what 11-year-old boy has to do with this kind of unreasonable attack. So ile kitu tunataka kuona kama jamii, kwa sababu hiyo ward wale wafugaji wanakaa huko ni jamii ya Wasomali. Is there any hidden motive to misplace the community from that ward, or is this a normal banditry? Kwa sababu every now and then we are so tired. Ukienda hapa kwa hizi makaburi ya Takwa, it is men and women ambaye wamejaza huko.
Kulitendeka tena uvamizi katika Burat 1 ambayo wahalifu kutoka upande wa Kipsin, Oldonyiro waliweza kuja kuiba mali katika Burat 1. Wametuumizia vijana sita, mmoja ni critical na mmoja alifariki na mali ilienda. Mpaka saa hii tunavyoongea, vijana wa KPR na wazee bado wako kwa kichaka. Na ni jambo ambalo ni leo tumejitokeza kuongea, lakini last week tulizika mwingine upande ya Gotu ambaye hata haki yake wala ule waliofanya kitu bado hatujajua. Na imekuwa ni mtindo baada sisi kupiga kelele kwa muda mrefu na tukaona hatusaidiki, tuliamua tunyamaze, lakini kunyamaza kwetu tunaona mambo inaendelea kuzidi. Mali yetu inaenda ikiisha, watu wetu ndio hii. Kila wakati uvamizi inapotendeka, kama watu tano, watu sita, watu nne watakuwa wanaumia. Tuko na vijana kadhaa wa KPR saizi wako na chuma kwa miguu, wako ngapi? Wako manyumbani. Kwa hivyo ningeuliza Bwana CS Murkomen ya kwamba juzi wakati ya mwisho alikuwa Isiolo County, alisema ameweka mikakati ya kwamba area sub chief and area chiefs watakuwa wanatoa wahalifu wenye wako ndani yao, Na hiyo wahalifu wamerudi katika hiyo manyata yao. Sisi tungependa katika hiyo level ya hali ya uko juu, tunataka aongee na county commissioner wetu, kwa sababu county commissioner wetu ni mzembe. County commissioner wetu hafanyi kazi vile inatakikana, na he has overstayed kwa hii county, kwa sababu kama anafanya kazi leo hii tungekuwa tunaona action yenye inatoka katika administrative, lakini hakuna. County commandant mwenye ako hapa kila wakati ni ile PR stunt. Unapata kwamba kitu wanaelezwa wanajivuta. Nashukuru at least wale wenye pale JC wenye wako pale walikuwa pale katika pale na waliweza kusaidia, ndio mali mingi haikuweza kuenda. Tunataka kuona working relationship ya hawa viongozi wetu ambayo ni security apparatus inafanya kazi, kwa sababu hii mali haingii ardhi ambayo sio Kenya. Hii mali inaingia katika kaunti ya Isiolo na hata si kaunti ya jirani.